Alifufuliwa. Sasa ina maana hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo ndani mwake akawa na imani, akasema, akawaambia wale ambao wamefiwa, mmoja akiwa ni kaka mtu shemeji mtu na majirani ambao wako pale, na huyo mume wake pia alikuwa ni mmoja wapo watu ambao hawajaokoka. Akasema, naombeni nipe nafasi nimuite Mungu. Muda wa usiku, mama yake ameshatoka kijijini, ameshafika hapo. Kwa hiyo msiba wa kesho ilikuwa ni maziko, jamaa angezikwa. Kwa hiyo yule dada akaenda pale akiwa bado na ule uamsho wa lile somo, kwa sababu alishuhudia wakati wa kesho yake kuja. Baada ya kufika na kupewa nafasi, akaomba. Sio maombi tu ya muda mfupi, lakini kama masaa mawili kwenda matatu, maiti ikapiga chafya. Haleluya. Maiti ikapiga chafya na akaendelea kuomba, maiti ikapata nguvu, ikakaa. Akaanza kumshukuru habari ya Yesu wa ufufuo. Jamaa miguu ikatiwa nguvu, akasimama. Yaani hivi ninavyosema, jamaa yupo na ameokoka. Haleluya. Yule dada akaja akasema, mchungaji, lile somo liliinua kitu kwenye maisha yangu, na kuna jambo hili ambalo limetokea. Mama yake alipoona kwamba alikuja kwa ajili ya kumzika mwanaye, lakini huyo mwanaye amefanyaje? Amefufuka. Na huyo mama ni mtu wa dini, ni mzee wa kanisa kwenye dini kubwa. Akasema, kweli bado hapo nifanyeje hapo? Kaka mtu na mke wake walikuwepo hapo, wote wakasema kwamba tunataka tuje kanisani. Kesho yake ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, niliongoza sala ya toba watu watano. Ndio maana nasema kwamba safari ilikuwa ni safari ya ajabu. Mungu alitenda makuu na Mungu alitenda maajabu. Mama mtu akampa Yesu maisha yake, kaka mtu akampa Yesu maisha yake, mkewe akampa Yesu maisha yake, na yule dada ambaye alikuwa anaomba mume wake nenda rudi, hajaamini, alipoona mume wake naye akawa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji wa kanisa ya mahali alikuwa hayupo, ananiamini sana na aliniachia kanisa, akawa yupo mahali pengine Mbozi huko anafanya huduma, lakini huku mambo yakawa yamefanyika yaliyo makubwa. Alipokuja tukamruhusu wale watu aendelee kulelea. Kwa hiyo ile maiti ikawa imeokoka, inakula, inakunywa, inavaa, na ile maiti inaendelea kwenda kanisani mpaka leo. Maana yake jina maiti imefutwa, yuko mtu ambaye Bwana anamwandaa kwa ajili ya kazi yake, aliyefufuliwa. Haleluya. Nina video hapa kwangu kwenye simu yangu, kaka mtu anashuhudia, shemeji yake anashuhudia, mama mtu anazungumza kwamba alikuwa amekuja kwa ajili ya kuzika, lakini mtoto yuko hai. Kwa hiyo ufufuo ulifanyika Mbeya. Haleluya. Haleluya. Na nikamwambia kwamba hutakufa. Mungu amekuokoa kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya safari ambayo nimeenda. Lakini nikaenda kwa sababu nilimaliza ile safari siku ya Jumapili. Na safari yangu ya ndege ikawa tarehe 13 ndio narudi. Kwa hiyo nifanyeje? Bwana akafungua mlango, nikaenda Zambia. Nikapiga semina siku hizi mbili. Alhamisi asubuhi nikarudi, na usiku jioni nikaenda airport kwa ajili ya safari ya kuja Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote hizo zilikuwepo, ikawa kashikashi ya hasira za shetani, kwa sababu ndege ilitaka kuruka mara 4, ilisimama, ilienda haitaki. Nilianzia Mbeya, nikaomba, nikawaandikia watu baadhi na mke wangu kumwambia kwamba Bwana, hapa ngoma nzito, nitaka unione usimame uombe. Basi mama akasimama kwenye zamu ya maombi akaomba, na mimi naendelea kuomba pale. Bahati nzuri ndege ikaja ikawa sawa. Hapa tukaondoka Dar es Salaam kama mida ya saa 6 saa 5, nikatoka nikaenda nikalala, asubuhi yake nikarudi.
Niliporudi kesho yake saa 6:30 tunaondoka na ndege kwa ajili ya kuja Zanzibar. Ikaenda iende sasa ifanye hivi ipae, ikakwama. Nikasema shetani alikuwa amekusudia kuangamiza. Ana hasira, lakini alishindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndege ile ikarudi tena na ikapaki, tukasubiri tena safari nyingine, na saa 1 kwenda na nusu ndio nikapata ndege nikafika mpaka Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko salama salimia. Bwana Yesu muendelee kuinuliwa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo haya ndio mambo makuu ambayo Bwana aliyatenda, na hata kama shetani alinitafuta aniangamize, lakini alishindwa kwa sababu yuko macho na anaendelea. Lakini nilikuwa sina wasiwasi. Nikasema kama Mungu ukiniruhusu mimi naenda kuja kwako. Naenda kuja kwako, na kama muda haujaisha, lakini utakuja wapi? Utakuja kwako. Lakini Bwana akasema kama kuna siku za kuishi zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Mungu ameyatenda kwenye ule mji wa Mbeya. Haleluya. Na nilipoenda kule Burundi, Zambia, nilipata kibali kuwa na watoto wa huko Zambia, lakini pia nikawahubiria Injili njema ya Yesu. Naombea neema ya Mungu kwamba wao wawe chanzo cha kuwafikia wazazi wao na kuwaleta kanisani. Kwa hiyo Mungu alituamini zaidi kwa ajili ya kufanya hayo yote. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa ni ya Mbeya, lakini ya Zambia nilijitokeza tu kwa sababu Zambia na pale sio mbali sana. Unaweza ukaenda kula huku, ukarudi kulala huku, ukalala huku, ukarudi ukanywa chai nyumbani kwako. Ndio kawaida tu. Kwa hiyo sio ile mbali sana kwamba nimeenda mji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumzie kidogo habari ya uchumi ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo fedha na dhahabu inawakilisha uchumi wa Kristo, ili uchumi wake ukue na uendelee zaidi kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nitazungumza sana habari ya mafanikio, kwa sababu mafanikio ndio tunaweza tukaelewa zaidi habari ya mafanikio. Mwisho nakukaribisha kila mmoja ambaye mara ya kwanza kwa ajili ya kufika hapa, lakini kwa ajili ya kwaya hii ambaye Mtumishi Emmanuel alinipigia simu nikiwa airport pale Dar es Salaam, na nikamwambia kanisa la Mungu mlango uko wazi, haujafungwa. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki, naona mnaendelea vizuri kwa timu hii pia ambayo mmeianzisha miezi miwili. Mungu akubariki sana kwa ajili ya juhudi hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha jisikie mko nyumbani mwa Bwana kwa wote, lakini mtumishi wa Mungu kutoka Simiyu, Mungu akubariki sana. Nafurahi sana kwa ajili ya kukuona. Karibu tufanye kazi ya Mungu. Kisha kuwa hapa kasema kwamba mimi natoka sehemu fulani, ugeni unafika tu mara moja unaanza kuingia kazini. Kwa hiyo endelea kazi yako na ushemasi kama kawaida, endelea kuangalia huku ukiwa unaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitaongea na mchungaji wako, utanipatia namba yake ya simu, nitamsalimia na nitamwambia kwamba tuko wote hapa tunafanya kazi. Amen. Karibu sana. Na wengine wote karibuni sana. Na furaha na amani, niliwamisi sana. Amina. Wewe hata ambaye mpendwa. Hata mimi niliwamisi sana sana, niwakumbuka sana. Nikasema nimekumbuka karibu sana. Jumatatu nilikuwa nataka nilete maombi pale hata basi ni mapema Jumatano tuko wote hapa. Lakini nasikia serena zote nikasema ngoja tu niendelee kusubiri. Bahati nzuri ikatokea kuuliza mwingine, basi nikasema nimekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio kupumzika, tukafanya kazi. Lakini nashukuru kwa sababu kanisa mnaendelea vizuri, nilipata ripoti nzuri, mnaendelea vizuri sana. Nashukuru pia kwa ajili ya wanabendi, nilikuwa naona mchakato wao, walikuwa wanaendelea kwa ajili ya kufanya kazi, kwenda studio huku na huku, na kazi ni nzuri sana. Ombi langu moja, wa mama, ninaomba muwe na kwaya wa mama. Amen. Na kwaya wa mama ni kwaya nzuri ambayo haina makuu mengi sana, Sio kwamba yeye anakutumikia, tunaangalia tu kwa ibada, lakini wamama bado mnaweza kuwa na wamama. Na wamama hata kama mtu anaimba kwaya na ni mama au anaimba bendi mama, anaruhusiwa kuingia kwenye kwaya ya wamama na akaendelea na hizo huduma nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri tunaona kwaya ya wamama hapa kanisa. Amen. Walimu wako wengi wa kutosha, wengi sana wako akina Steven, Joshua, Pendo, nani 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 na wengine wengi, na wengine wengi. Haleluya, haleluya.
Mafanikio, lakini pia ndani ya mafanikio yako mafanikio yanayoambatana na baraka. Kwa hiyo ujumbe andika mafanikio, ujumbe andika mafanikio, andika mafanikio. Na hapo nitaanza kwa ajili ya kufundisha kwamba aina mbili za mafanikio. Ukishaandika mafanikio, andika aina mbili za mafanikio. Kabla sijaingia hapo, lazima nizungumze kwamba mafanikio ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ni nini? Haleluya. Bado. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya ujumbe huu nasimama mbele zako. Naomba Mungu utawale na ukasimame katika yale ambayo unayasikia. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mashemasi kawaida tunafanya kazi nzuri na si kwa kusema. Aina mbili za mafanikio. Kwa hiyo mafanikio huwa tunaelewa. Mtu akisema kwamba yule jamaa amefanikiwa sana, sisi tunajua eh? Unajua eh? Amefanikiwa sana. Sema amefanikiwa sana kwamba kuna vitu ambavyo vinavyoonyesha kwamba huyu mtu ameweza kufanikiwa katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo hiyo haina shida, lakini nataka nizungumze aina mbili za mafanikio. Ya kwanza, kuna mafanikio ambayo huonyesha kupata kile ambacho ulikihitaji, lakini ndani yake hakuna baraka za Mungu. Kuna mafanikio ya kawaida. Kuna mtu ambaye anaweza akafanya kazi kwa bidii, na mtu huyo anapofanya kazi kwa bidii ni kwamba mtu huyo anapata mafanikio kutokana na juhudi ya kazi yake, lakini katika mafanikio yale anayoyapata ndani yake hakuna baraka za Mungu, kwa sababu hakuna mahusiano ya ile kazi au ile biashara ambayo ulikuwa unaifanya ambayo ina mahusiano na Mungu. Kwa hiyo hata kama mtu ameweza kufanya kazi, akaweza kupata biashara nzuri, akaweza kupata kazi nzuri au akapata kipato kizuri, haina maana ya kwamba chanzo chake ni Mungu. Hapana, lakini ikawa Mungu huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo hizo baraka zinatembea kwa kila mmoja, lakini yako hayo mafanikio ambayo unaweza ukayapata, lakini ndani yake huwa Mungu hayupo. Tutaizungumza hapo mbele tunakoenda. Lakini namba mbili, kuna mafanikio ambayo huonekana, lakini ndani yake chanzo chake ni baraka zitokanazo na Mungu. Kwa hiyo hii ya pili ni mtu ambaye amefanikiwa na ni mtu ambaye amebarikiwa, lakini mtu huyu ni kwamba katika baraka hizo na mafanikio hayo ambayo hayana tofauti na yule anayefanikiwa, ila huyu mwingine wa pili ndani yake kuna uhusiano wake wa hiyo biashara au kazi yake pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio aina mbili za mafanikio. Ndio maana wakati mwingine hata kanisa linasema kwamba mbona sisi tumeokoka alafu sisi tunakuwa ni maskini, lakini kuna watu ambao hawajaokoka wanafanya biashara wanafanikiwa, alafu hao pia wanatutuma. Ndio wamefanikiwa kutokana na juhudi ya kazi za mikono yao, lakini ndani ya mwake hakuna baraka za nani? Za Mungu. Wewe hujafanikiwa kwa sababu hujaonyesha juhudi ya kutafuta uso wa Mungu au kutafuta kazi au biashara fulani ambayo unaweza ukawa na chanzo cha kusababisha ukafika mahali ambapo ni pa juu. Huna juhudi, huna bidii, ndio maana uko chini, na wale ambao wako juu wanakutuma kwa sababu wewe huchakariki na Mungu naye, lakini bado unakuwa maskini. Mwambie mwenzako hapo sasa, ndio mwingine mwingine mwambie hapo sasa. Hapo ndipo ambapo pa kuangalia. Kwa hiyo sio kila mtu. Hata maandiko yanasema kwamba wakati mwingine Mungu anawauliza watu, anasema kwamba mnasema kwamba Wasioamini ndio wanafanikiwa. Lakini Mungu anasema kwamba hamjanihusisha kwenye kazi zenu, hamjanihusisha kwenye biashara zenu, hamjanikabidhi mimi nikafanya mambo, hamjanikabidhi mimi nikafanya mambo ya kiungu kwenye hiyo biashara au kwenye kazi. Na hiyo ndio inasababisha mimi nisiwepo kwenye hiyo biashara na nisiwepo kwenye hiyo kazi. Pamoja kwamba wamefanikiwa lakini hawanijui. Pamoja kwamba wamefanikiwa lakini hawaniheshimu. Pamoja kwamba wanafanikiwa, fedha zao wanazifanya mradi mradi, hazina utukufu kwangu. Lakini Mungu anataka wewe akubariki na akufanikishe ili hizo baraka ziwe ni sehemu ya kuinua utukufu wa nani? Wa Mungu. Amen. Amen. Jamani, mimi nawafundisha msio watu wa kiroho, kwenye watu wa kimwili kunitazama, sawa eh? Yaani hayo macho, msifumbe macho hivi kana kama mnaniombea. Yaani nataka mnitazame kwa sababu nazungumza na akili zenu za kawaida. Haleluya. Ukipokea kwenye akili za kawaida ndio inachujwa, inapita wapi? Moyoni. Hiyo ndio kanuni. Mungu anataka sikio lako la kawaida lisikie. Nyumbani utaomba. Ila hapa tunahitaji macho yako. Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio, hatuongelee tu mambo ya magari. Kwa sababu mtu akisikia mafanikio anakimbia moja kwa moja, ana gari yule, ana pikipiki yule, ana duka kubwa tu, ana hiki na hiki na hiki, lakini si tu. Lakini mafanikio ni jumla ya yale ambayo yanasababisha furaha katika maisha yako au katika moyo. Kwa hiyo hatuongelei tu magari wala majumba au pesa tu, bali neno la mafanikio linatokana na neno la kufanikiwa jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo maana ya kufanikiwa ni kupata kitu kile ambacho kilikuwa na haja ya moyo wako ambao ulikuwa unatakiwa kupatikana, iwe ni kizuri au hata kama iwe ni kibaya. Juhudi yako unaweza ukapata. Jambazi anataka kwenda kuvunja benki, ana juhudi ya kupanga mikakati yake, anafanikiwa kwenda kuvunja benki. Akishafanikiwa kuvunja benki, anaweza akawa na mtaji mkubwa na akafanya kazi. Wewe mlokole huwezi kuona kwamba chanzo cha hizo baraka ni nini. Unasema kwamba Mungu ameniacha. Hujui kwamba yule mtu alipata ile fedha kwa njia ipi isiyomtukuza Mungu, na hizo fedha pia hazimtukuzi nani? Haleluya. Haleluya. Na katika baraka zilizo kubwa kwenye kanisa, ya kwanza ni wokovu. Maana wokovu una thamani kuliko fedha. Wokovu una thamani kuliko dhahabu. Wokovu una thamani kuliko aina yoyote ya mafanikio ambayo umesha kuiona kwenye ulimwengu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka awe nacho asiwe nacho, huyu mtu amebarikiwa kwa asilimia zote na nani? Na Mungu. Ishu Mungu anataka akubariki mara 100 kwenye kile kipande cha ulimwengu, ili wewe uwapatie watu wengine mahitaji. Maana yake ni mpango wa Mungu akubariki wewe, ni mpango wa Mungu akupe pesa, ni mpango wa Mungu akupe nyumba, ni mpango wa Mungu akupe biashara nzuri. Huo ni mpango wa Mungu ambao tayari Mungu uko kwake kwa ajili yako wewe. Lakini hiyo inatokana na jinsi utakavyokaa wewe na nani? Na Mungu. Na Mungu ndio ataibariki kazi ya mikono yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunataka kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa maana yake ni mtu aliyepata kitu alichokuwa anakihitaji au alichokikusudia. Lakini tunapata mafanikio kwa njia ya kwanza ni njia ya kidunia. Njia ya kidunia ni njia ambayo ni juhudi binafsi ya mtu. Kidunia ni njia binafsi ya mtu, anaweza kupata fedha kwa mahali popote pale, si ndio? Amepata kutumia ufahamu wake, akili yake, mawazo yake, akawa tu na wazo, ardhi iko nyingi, ngoja niende nichukue shamba nilime. Akafanya juhudi kwenye kilimo na akawa tajiri. Anaweza akaona biashara yoyote tu ambayo anaweza akafanya ikamletea kipato, hajashauriwa na mtu yoyote, lakini akaamua atakapoweka juhudi katika hiyo ni kwamba atafanikiwa. Kwa hiyo atakuwa na kitu fulani cha kufanya. Kwa hiyo watu hawa wako watu ambao wasioamini wanatembea katika hii ya kidunia kwamba wao ndio vyanzo vya kufanya juhudi kwenye kazi walizo nazo na wakafanikiwa. Lakini pia wako watu wa kanisa, yani waliopata neema ya wokovu, lakini biashara zao ni wao wenyewe hazina mahusiano na Mungu. Kwa nini hazina mahusiano na Mungu? Mtu aliyebarikiwa au aliyefanikiwa, biashara yake kama hii ndani yake chanzo chake Ni baraka za Mungu au kinatokana na Mungu, ni kwamba hiyo kazi au biashara itamheshimu Mungu. Na madhara ya kuweza kuwa na shughuli cha Mithali 17 mstari wa 22 inazungumza habari ya moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Haleluya. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo kumbe moyo unapofurahi, furaha ikiingia ikiondosha yale matatizo madogo madogo katika mwili, kitu kingine kinachozaliwa pale ni furaha. Angalia kipindi ambacho ulikuwa hujapata kazi, lakini siku ulipopata kazi kuna furaha ilionekana. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni kwamba kwenye eneo la kupata unachokihitaji ni chanzo cha baraka kwenye maisha yako. Sasa hayo mafanikio ambayo yanasababishwa na moyo wako au na roho yako, ni muhimu kwamba hapo uangalie kwamba hiki chanzo kinatokea ni baraka za Mungu au si. Kwa hiyo Wakristo lazima tuwe makini sana na kazi zetu, tuwe makini sana na biashara zetu. Ikiwa biashara hizo zitatusukuma au fedha hizo zitatusukuma kutupeleka kwenye mambo mabaya, fedha hiyo haitakuwa baraka ya kutupatia msimamo wa kiungu, itatupeleka kwenye mambo mengine yasiyofaa. Jua kwamba chanzo cha hiyo biashara sio Mungu. Ilikuwa ni akili zako na ulikuwa ni wazo labda la mtu, ilikuwa inasababisha uweze kufanya hivyo. Lakini kile ambacho kiko kwa Mungu ni kwamba hata pesa yenyewe inakuheshimu na inakaa inatulia, kwa sababu inataka maelekezo, na wewe yale unayoyafanya ni yale yatokanayo na nani? Na muumba wako. Hata kama unafanya kazi binafsi kwa mtu, hakikisha kwamba hii kazi aliyeniweka hapa ni nani? Ni Mungu. Kama hujaheshimika kwa Mungu, hakikisha unaenda unaheshimika kwa nani? Kwa Mungu. Kwamba Mungu, nilianza mimi vibaya, lakini hii kazi nataka ikuheshimu wewe, ili shetani asiingie akaivuruga ile kazi au akakuelekeza kufanyia hata zile pesa au mapato unayoyapata ukaenda vibaya. Ndio maana nasema kwamba shida la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Fedha ndio inayoangusha watu kwenye wokovu. Fedha ndio ambayo inasababisha uwe mlevi. Fedha ndio inayosababisha uende kuchukua na kuhonga wanawake. Kwa hiyo kuna watu ambao wameokoka lakini wana fedha kwa ajili ya kufanya mambo mazuri, anaenda na muhonga binti, anaenda na muhonga kaka. Kwa sababu gani? Ili aweze kupendwa. Basi na hiyo kwa sababu kwa nini unafanya hivyo? Ni kwamba hiyo kazi haimuheshimu nani? Mungu. Laiti ungejua kwamba hii kazi ninayoifanya inatokana na Mungu, hata hiyo fedha ungeitisha kumheshimu nani? Mungu. Ungeitumia kwa maslahi ya kimungu na mambo mengi ambayo ungetakiwa kuyafanya ungeyafanya. Lakini kwa sababu haitokani na Mungu, shetani anaingiza mishale yake ya vishawishi, na fedha hiyo unaichukua unaitumia isivyo haki. Baadaye unaingia hasara na maisha yako yanadumaa, yanakuwa yako pale pale. Lakini mtu aliyeokoka anabarikiwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama umeona fedha ni ngumu na kila unachokipata hakiendelei, jua au tambua ya kwamba bado hii kazi yangu sijaiungamanisha au sijaiunganisha vizuri kati ya mimi na Mungu wangu. Na hapo ndipo ambapo inapoleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba fedha ni jambo la mambo yote, lakini kwa maeneo mengine fedha haiwezi kuletea jawabu la mambo yote, kwa sababu inaweza ikakupeleka mahali ambapo unapotaka. Inapozungumza mambo yote, ni moyo wako unapopenda, ndio maana ya mambo yote. Nikitaka kwenda baa kunywa bia na fedha mfukoni, sitafanya. Nikihitaji wanawake na fedha mfukoni, sitawapata. Nikitaka kwenda kuuza dagaa, fedha mimi ninayo, sitapata. Sitaifanya hiyo biashara. Ndio maana Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, maana kwamba si mema tu, hata mabaya ni jawabu. Lakini ukikosa fedha ni kwamba utashindwa kuyafanya hayo ambayo unayohitaji, kwa sababu fedha nini? Huna. Unataka uoe mke wa pili, wa tatu, wa nne, una fedha? Hamna. Ni kwamba hutaweza kufanya lile jambo ambalo ulikuwa unalihitaji kwa sababu huna nini? Fedha. Kwa hiyo fedha ni jawabu ya mambo yote, si tu kimungu, hata kishetani ni jawabu ya mambo yote. Unaweza ukafanya lolote ambalo Mungu ambalo unataka, moyo wako unataka kulifanya. Na unaweza ukaona kama mifereji bado ya baraka inaenda, lakini kuna mambo mengi ambayo yanakukwamisha kiroho. Fedha inakuharibia mahusiano yako kati ya wewe na nani? Na Mungu.
Fedha inaweza ikakuletea maradhi na magonjwa kutokana na hiyo nini? Fedha. Fedha inaweza ikakuingiza aibu kwenye maisha yako kwa sababu umeitumia vibaya. Lakini fedha bado unapoipata ukaitumia sivyo, miaka yako inaenda nenda rudi, unayohitaji kuyafanya bado yanachelewa, huwezi kuyafanya kwa sababu unapopata fedha unaendekeza starehe ambazo starehe hizo hazitokani na Mungu, zinatokana na mambo ya kawaida. Lakini kama Mungu angekuelekeza katika hizo fedha, ni kwamba ungekuwa mtu mwingine leo. Tumetumia fedha zetu vibaya kwa sababu hatujazitumia vizuri. Lakini tukitumia ile ndogo tulionayo tukaitumia sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ni kwamba sasa hivi tungekuwa ni watu wengine wenye vipato vingine. Haleluya. Sasa ukitaka kuwa mtu mchumi, anza. Wako watu ambao hawakuamini, walianza na vyungu, walianza na mikeka, na leo hii wako kwenye mabasi ya mikoani, lakini walianzia wapi? Walianzia chini. Fedha yetu ikimheshimu Mungu itakuwa mara mbili zaidi hata kuliko wale. Na tusubiri habari ya wokovu wa umaskini. Mungu hajatuita ili tuwe maskini duniani. Hapana. Watu watakaoenda huko mbinguni ni matajiri. Umeelewa? Tumeelewa? Na huko tunapoenda huko tunakula sahani moja. Huko mbinguni kuna kula na kunywa. Habari ya wanawake hapa hapa inaishia duniani. Habari ya pombe inaishia hapa hapa duniani. Habari ya watoto wa kienyeji inaishia wapi? Hapa hapa duniani. Lakini huko mbinguni kuna matunda maalum ambayo tutakula na kunywa. Hakuna njaa wala hakuna wala haihitaji mishumaa mbinguni. Kwa sababu Kristo mwenyewe ni taa tosha. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho tutakuwa tukae makini sana, hasa kwa vitu ambavyo vinaweza vikaturudisha nyuma, ni kutii kile ambacho Mungu anatuelekeza kwenye uchumi wetu. Kuna kazi nzuri sana, lakini hiyo kazi inaweza kukuharibia maisha yako. Lakini ukiungamanisha na Mungu hiyo biashara yako, Mungu atafanya kitu kutokana na biashara yako inavyomheshimu. Maandiko kwenye kitabu cha Zaburi inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako. Mheshimu Bwana kwa fedha yako. Mheshimu Bwana kwa kazi yako. Kwa hiyo inayotokana na Mungu lazima imheshimu Mungu. Wakati wa Bwana ni wakati wa Bwana. Wakati wa kazi ni wakati wa kazi. Wakati wa biashara ni wakati wa biashara. Wakati wa kuabudu, wakati wa kuabudu. Wakati wa kufundisha, wa mafundisho ni wakati wa mafundisho. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Na biashara hiyo itakuwa inafanya vizuri kwa sababu moyo wako umechangamka na kuna mahusiano. Lakini mbili, kupata nguvu. Nguvu si tu za kimwili bali ziko kwenye akili. Akili yako inasafishwa kila itwapo leo, inapata uvumbuzi kwa sababu umeunganishwa na Mungu. Yaani kuna kufikiri kwa nguvu zinazotokana na Mungu na kuna kufikiri kikawaida kibinadamu. Kufikiri kikawaida kibinadamu kukata tamaa mara choka, lakini Mungu lazima uanze mwanzo mzuri kwa sababu unaanza na nani? Na Mungu. Mungu anaanza na target yako. Anakupa target, anakupa ufunuo, anakupa maarifa yanayotokana na Mungu. Sio tu kuhubiri tu na kufundisha, lakini hata yale ambayo yako, kwa sababu Mungu anasema mtangulize yeye kwanza, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine utafanyaje? Utazidishwa. Kwa haya mengine nakupa akili, kwa sababu kwenye Biblia haijasema kwamba twende tukaombe vitu kwa watu. Kwenye Biblia inasema kwamba wapeni watu nini? Vitu. Kwa hiyo Mungu anategemea kanisa kuwa na mali, anategemea kanisa kuwa na fedha, anategemea kanisa kuvaa vizuri, anategemea kanisa kuwa sehemu ya majawabu kwa watu wasioamini. Anategemea sisi. Lakini mfumo wa kibiashara kwamba imeanza vipi, hapo ndipo tunapoanguka. Lazima unachokifanya chochote unapata shida ya kwamba hii ya Mungu au hii ya nani. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo tunapofeli na tunauliza. Wakati mwingine tunaweza tukafanya upande mmoja sahihi, lakini upande mmoja tukaanguka. Yaani kanisa limewekwa kwenye eneo la kwamba fungu la kumi, kwa sababu watumishi wanafundisha habari ya fungu la kumi, na hapo ndipo tumeweka kwamba fungu la kumi likishatolewa umemaliza kila kitu. Lakini kumheshimu Mungu ni aina mbalimbali za matoleo. Haleluya. Kwa sababu kuna fungu la kumi, hiyo sio yako. Kila wewe ni jambazi hiyo. Lakini habari ya hiari, hapo pia kuna mtego kwenye eneo hiari. Toa kwa moyo wako kupenda. Unampenda huyu, utatoa vile kiasi ambapo moyo unafanyaje? Unapenda.
Wawili mnampenda dada huyu mmoja, mwenzako anaenda anachukua kanga, anachukua na kitenge, siku nyingine anachukua gauni ya 40,000, 50,000, anamletea yule dada zawadi. Wewe unaondoka unaenda unachukua ndizi unamletea. Hiyo mojawapo ni kama kitu kizuri lishe, lakini yule anayeletewa anasema kwamba nipime hapa mwenye upendo ndani, anaangukia kwa yule anayetoa sana, si ndio? Si ndio? Lakini eti akina anayekupa sana ndio unaanza kuwaza. Hata ukitaka kumkatalia dada, unataka kumkatalia, unamkatalia yule wa ndizi 50 au yule wa nani, ushakula zake hela nyingi. Wa ndizi ndio unamkatalia haraka kwa sababu yani alafu issue fedha anazo, sio kwamba hana fedha, lakini kiasi chake cha upendo kunipa, ananipa vitu dhaifu, lakini huyu ananipa vitu vizuri. Anaona inaonekana hata kama ni mnafiki, lakini kwa vile vitu anavyo
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.